Alright, now story kamili. Tuanze na habari ya kuhuzunisha kidogo ambayo of course tasnia nzima ya sanaa nchini imehuzunika na taarifa za kifo cha aliyekuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ndugu yetu Godfrey Mngereza ambaye alifariki dunia tarehe 24 mwezi huu wa 12 mwaka 2020. Moja kati ya taarifa ambazo zilistusha watu wengi sana na kuhuzunisha wengi, na siku ya leo rasmi ndo siku ambayo ameagwa pale katika viwanja vya Karimjee, ambapo viongozi mbalimbali kutoka serikalini, wasanii na wadau wote wa sanaa waliungana kwa pamoja ili kuweza kumuaga rasmi ndugu yetu Godfrey Mngereza. And of course kupitia Refresh tulikuwa pale ili kuweza kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao walikuwepo na kuweza kumzungumzia kwa upande wao pamoja na utendaji kazi wake. But before that, wote tunafahamu kwamba Godfrey Mngereza ni mtu ambaye alijitoa kwa wasanii katika kazi za sanaa. Of course tulimuona akihudhuria katika matamasha tofauti tofauti, katika events mbalimbali, sio fashion, sio muziki, sio movie, yani zote ambazo zinahusisha masuala ya sanaa alikuwepo na alijitoa kwa wasanii katika kutoa ushauri wake, mawazo yake chanya kwa wasanii na kuona jinsi gani anaweza kaisaidia tasnia ya sanaa iweze kupiga hatua. Na hata mara ya mwisho tulikuwa naye katika tamasha letu la Tumewashe Tour pale Arusha. Alikuja kwa ajili ya kutusapoti, alipanda stejini, akacheza na Mbosso. Yote hii ni kuonesha jinsi gani alikuwa na ushirikiano na wasanii. Sasa leo tupo na Mrisho, ni miongoni mwa wasanii ambao tumezungumza nao na alikuwepo pale Karimjee katika kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Godfrey Mngereza, na ameweza kuelezea jinsi gani alikuwa akifahamiana naye, vile walikuwa wakifanya kazi pamoja, utendaji kazi wake generally. Msikilize hapa.
Mngereza alikuwa mtu sahihi sana. Mngereza alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mwenye upendo, alikuwa anapenda wa artist, lakini pia alikuwa anataka kuhakikisha kwamba kila mtu anafanikiwa kwenye jambo lake. Yeye hataki kuwa kikwazo, hakupenda kuwa yeye sehemu ya mtu mwingine kukwama. Kwa hiyo hata mapokeo ya watu umeona wakati amepoteza maisha, unaona kabisa kabisa watu jinsi ambavyo walikuwa wanaeleza walivyofanya naye kazi. Kwa hiyo Mngereza kusema kweli kwetu sisi kama watu wa tasnia alikuwa mtu sahihi na ni mtu ambaye amekuja kuipa uhai BASATA. Kama mnajua BASATA ya miaka ya nyuma, nadhani wewe unaijua BASATA sasa hivi iko kwenye kila mdomo inazungumza, lakini pia BASATA imeweza kujiattach pamoja na wasanii kwa sababu ya nguvu yake kama katibu mtendaji wa baraza. Ukaribu wetu ni kwamba kwanza alikuwa mwalimu wangu wakati mimi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kama artist. Alikuwa ni mwalimu wangu, lakini pia wakati niko Parapanda Theater pia alikuwa tumefanya naye michezo na baadhi ya michezo ambayo tumefanya tour kwenye nchi mbalimbali, michezo jukwani. Kukumbuka mimi ni historia, ni mtu wa jukwani, kwa hiyo tulifanya baadhi ya kama Bongo Mtoni, tulifanya naye tour kwenye baadhi ya nchi kama Uganda, Kenya na taifa zingine. Lakini pia alikuwa ni mtendaji wa baraza ambalo pia sisi ndio baraza letu la sanaa. Kwa hiyo kama kiongozi wetu sisi kama wanasanaa na yeye kama katibu mtendaji wa baraza la sanaa alikuwa bosi wetu, lakini pia alikuwa ni rafiki wa karibu kwenye masuala mbalimbali. Hata inapotokea michongo unakuta anakuambia bwana, mchongo kama huu vipi, unaonaje, unaweza kufanya, una muda? Kwa hiyo alikuwa anatengeneza connection na artist. Kwa hiyo kila mtu kwa Mngereza alikuwa anaona Mngereza mimi ananijali zaidi, mimi ananipenda zaidi, kumbe alikuwa na mfumo wake. Kwa hiyo kila mtu, hata ukiangalia kwenye posti za watu unaona kila mtu alishirikiana na mtu na Mngereza kwa wakati wake kivyake vyake. Kwa hiyo kusema kweli mimi nasema alikuwa mtu sahihi sana. BASATA ni taasisi na mifumo, na naamini kabisa Mngereza watu watakuwa wameadapt falsafa zake na namna ambavyo anashirikiana. Kwa hiyo naiona BASATA ambayo itakuwa na mwendelezo mkubwa kuhusiana na kazi za sanaa na namna jinsi ya kudili na wasanii, sio kufungia tu, unafunga tu unafungia, unamuita mtu, unaongea naye, unamuelewesha, unampa mifano kama kijana. Ndio maana unaona wasanii wengi wanasema mlezi, baba, alikuwa mlezi, alikuwa baba, kwa sababu alikuwa hakupigi tu, akuchani tu moja kwa moja, anakaa na wewe chini, mnajadili, mnaweka jambo mezani. Sehemu ya fine anakwambia, ulifika wakati mpaka ukiwa umeelewa anakusaidia hata kulipa fine, mna share fine. Kama ile issue ya Peter Msechu ya aliyopigwa fine ya nyimbo ya ile nyimbo aliyokopi. Umeona? Unaona Mngereza kwa sababu tu Msechu baada ya kuelewa wakashare ile cost. Kwa hiyo alikuwa mtu mzuri sana. Mimi naamini tutapata kiongozi kwa sababu atakuwa ni kiongozi ambaye ameacha alama.
Alright, lakini pia tupo na Coy Mzungu, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu sana nchini, na yeye pia ameweza kutueleza jinsi gani taarifa hizi za msiba zimemshtua, kwa sababu just few weeks back aliwasiliana naye kwa ajili ya tamasha la Cheka Tu ambao tunajua linaenda kufanyika pale Mlimani City tarehe 2, likihudhuriwa na wachekeshaji kutoka Kenya kama Eric Omondi kutoka Uganda pamoja na Tanzania. Kwa hivyo yeye alimtafuta Mngereza siku chache tu nyuma ili kuweza kupata kibali kwa ajili ya wasanii hawa kuja kufanya show na tamasha zima la Cheka Tu. Ila mimi siwezi kuelezea zaidi, msikilize hapa akizungumza zaidi kwa urefu.
Ushirikiano hauwezi kukwepeka kwa mantiki ya kwamba lazima uwe na vibali, lakini kuna ushirikiano wa zaidi ya vibali ambao ndio uliotokea kiasi cha kwamba mpaka mimi kuwa karibu na Mngereza, kwa sababu nakumbuka 2017 nikiwa nimeanzisha tu stand up comedy platform ambayo ni Cheka Tu, nilikuwa natafuta jinsi gani ambavyo naweza nikashirikisha platform hii na platform zingine za nje ya nchi. Kwa hiyo katika kujisajili BASATA nikawa nimejuana na Mngereza kama katibu mtendaji. Lakini ukiondoa kumjua kama katibu mtendaji, pia nikapata kumjua kama baba, kama mlezi kabisa, yani kama mzazi ambaye anakuambia bwana, hapo usifanye, fanya hivi, fanya hivi. Kwa mwisho wa siku tulivyokuja kuwa karibu zaidi ni pale ambapo nilipoanza kuleta wachekeshaji wengine kutoka nje ya nchi. Kuna vibali ambavyo nilikuwa nahitaji msaada kwamba bwana, nahitaji kufanya 1 2 3 ili tuweze kufanikisha gurudumu la kufanya stand up comedy ikawa kubwa Tanzania. Amekuwa mshiriki wa karibu sana. Yaani ninavyosema karibu sana, hata kabla ya mauti yake, kabla ya mauti kumkuta, siku 3 kabla, mimi niliongea naye kwenye simu. Akiwa ananiambia, naongea naye kuhusu wasanii wanaokuja kwa ajili ya show ya tarehe 2. Kwa hiyo kuna ukaribu fulani ambao tulikuwa naongea, ni zaidi tu ya kuwa kibali kinapatikana BASATA. Hapana. Kulikuwa ni kwamba okay, sasa hivi naita wasanii hawa ili wasanii wa ndani wapate hiki na hiki, msanii wa nje akija ili tuweze kupromote utalii wa ndani, anatakiwa tumfanyie nini, tumpeleke wapi na wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunapanga na mheshimiwa marehemu, ni vitu ambavyo vilikuwa beyond kupata kibali BASATA. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli kwa mauti kumfika ghafla, kwa sababu wote kweli njia yetu ni moja, lakini mauti ya ghafla yanasikitisha na yanahuzunisha zaidi, kwa sababu we don't expect death. Hakuna anaye plan kwamba fulani atakufa siku fulani, lakini inapotokea ghafla mtu aliyekuwa mzima tukasikia mauti imemkuta, inakuwa ni shock, lakini maumivu yale yanaendana na shock pia na mshtuko wa kwamba imekuwaje, ni vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakosa jibu, jibu linakuwa ni mauti yamefika. Yeah.
Vitu gani labda mlikuwa mnazungumza haswa, na pia katika utendaji labda alifikia hatua gani?
You can't imagine kilichoniliza mimi nilivyosikia mauti yamemfika bwana mheshimiwa Mngereza ni siku natumiwa barua ya kwamba maombi yako yamejibiwa, kwa sababu nilikuwa na maombi ambayo nimeyapeleka BASATA kwa sababu ya vibali ambavyo nilikuwa natakiwa kuvipata kwa ajili ya wasanii wanaokuja wa mataifa mbalimbali. Kwa akasema haina shida, nitalishughulikia. Tukaa tukutane Ijumaa yake one week before. Akanambia subiri, tena alinamjibu kabisa hivyo, najisikia ovyo kama naumwa, lakini nitakuja Ijumaa tutamaliza kila kitu, usijali, nitalishughulikia. Akampigia Abel. Abel ni mtumishi pale BASATA. Akamwambia bwana, hebu mshughulikie kijana 1 2 3. Ni kama alijua alikuwa arudi. Alipomwambia tu Abel shughulikie 1 2 3, siku napewa jibu la kwamba kibali chako kimetoka, vibali vya hao wasanii vimetoka, ndio siku ambayo niliona na msiba pia. Yaani ilinihuzunisha sana, ilinihuzunisha sana kwa sababu nilikuwa nategemea hata kibali chenyewe waga nikishachukua kibali huwa nampa mwaliko wa kuja. Na ukitaka kuangalia ndo mtu pekee kutoka serikalini aliyekuwa wa kwanza kuja kwenye show zetu za Cheka Tu. Amekuja akasema hiki kitu ni kikubwa, akasema sikujua kama Tanzania inaweza kufanya vitu kama hivi, tumekuwa tukiviona nje, tutawasupport, tuko na nyie 100%. Na Mngereza alikuwa akisema tutawasupport, alikuwa asemi kwa sababu tu ni kauli ya kiserikali, hapana. Alikuwa anamaanisha, yani alikuwa anamaanisha anachokisema. Akisema tutawasupport, tutakuwa na nyie, mnatafuta vibali, mnatafuta. Mngereza mimi ndo mtu wa kwanza kuniambia njoo serikali kuandikie barua uweze kupata udhamini kwa watu makampuni mbalimbali. Kitu ambacho kingekuwa angenipa tu kibali Afrika ishia hapo. But he has been close, yani amekuwa mtu wa karibu sana sana.
Lakini pia tupo na Beka Flavour, naye ana yake ya kuzungumza kuhusiana na jinsi gani walifahamiana na Mngereza, walivyofanya kazi pamoja, walivyoshirikiana naye na msaada ambao ametoa kwa wasanii na vingi ambavyo wamefanya katika tasnia nzima ya sanaa.
Vipo vingi vya kukumbuka, lakini vichache ambavyo mimi nimevishuhudia kutoka kwake ni kiongozi mcheshi, kiongozi mchangamfu, kiongozi ambaye anaweza kujitolea muda wake kushirikiana na msanii, huenda anataka ushauri, anataka vitu kama hivyo. Mimi nimeenda ofisini kwake kama mara mbili, lakini mara kwanza nilienda tu bila taarifa yoyote. Nilionana na watendaji wengine, lakini baadaye nikamuulizia katibu yupo mtendaji, akasema yupo ofisini kwake. Nikasema naomba kumuona. Akaenda kutoa bwana Beka nataka kuona, akamwambia mwambieni apite ndani. Kwa hiyo nikapita tu, kitu ambacho mimi nilishangaa kwenda sehemu bila appointment na mtu anapokea na mnaongea, na tuliongea vitu vingi. Ni mcheshi sana kiongozi, kiukweli tumepoteza kiongozi. Sijajua anayekuja, lakini naomba Mungu aje kuwa kama huyu, ajue kushirikiana na wasanii, kuwashauri wasanii vitu vingi, kwa sababu BASATA sisi ndo wazazi wetu kwenye tasnia hii ya muziki. Kwa hiyo vitu vingi tunahitaji ushauri kutoka kwao. Sasa tukipata kiongozi ambaye kidogo yuko serious sana, tunaweza tukamuogopa. Kwa hiyo huyu alikuwa kama mzazi ambaye anawalea watoto wake kuwa wenye maadili mazuri. Sasa mimi namuongelea kwa hayo tu machache ambayo ni mcheshi kiukweli. Lakini mara ya mwisho nilikutana naye pia, tulikuwa na kikao hapa, msemaji mkuu aliitisha kikao kwa ajili ya kukaa na wasanii, jinsi gani tujue tunasaidiana na vitu vingine. Kwa kulikuwa na BASATA, kulikuwa na COSOTA, kulikuwa na tofauti. Nilikutana naye pale na nilimtambulisha watu wangu, nilienda nao kama wawili hivi ambao wananisupport kwenye muziki wangu, na alicheka nao akaongea vitu vingi pale pale hivi kama hivi tumesimama hivi tumeongea vitu vingi. Kwa hiyo ni kiongozi mcheshi, anashauri watu, yani kiukweli ana sifa nyingi za kuongelewa.
Ila pia ukiachana na yote hayo, pia tulibahatika kuweza kuzungumza na mbunge wa Muheza pamoja na mwanamuziki wa Bongo Flava, namzungumzia Mwana FA, ambaye pia ni memba wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, akiwakilisha wasanii. And ameweza kuzungumza kwa upande wake jinsi gani wamefanya kazi na Mngereza, jinsi gani wameweza kushirikiana na uhusiano wao ulikuwa vipi, vitu ambavyo hawezi kuvisahau kutoka kwa Godfrey Mngereza na mengi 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 zaidi.
Mngereza kwa takriban miaka 7 hivi toka alipoanza ku act kama katibu mtendaji wa BASATA mwaka 2013, na niseme ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejaribu sana kuibadilisha BASATA. Zamani picha iliyokuwa inatengenezwa na BASATA ni wazee fulani na mashati yao ya vitenge ambao wanasimamia tu kuhusiana na ngoma za utamaduni na kila kitu kuhusu Bongo Flava wao wanakiona kama ni uhuni. Lakini Mngereza alikuwa anajaribu kuifanya hiyo gap ipotee, na alikuwa anajaribu sana kuongea na mimi kwa namna ambayo yuko very reasonable, akifuata misingi na taratibu za sheria, sheria zinasema nini na akizisimamia, lakini asinifanye nijione kwamba yeye hayuko na sisi moja kwa moja. Kwa hivyo amekaa muda mrefu mpaka mimi ukitaja BASATA kitu cha kwanza ninachokiona ni Mngereza. Kiasi kwamba hata sasa hivi unavyoniambia kama Mngereza sio katibu mtendaji tena wa BASATA, nashindwa kuiona BASATA bila yeye. Najua itawezekana, tutapata, tuna watu wengi kwenye sanaa na wanaweza kujitolea, lakini Mngereza amekaa kwa muda mrefu na amekuwa kama nembo ya BASATA kwa muda mrefu kiasi kwamba nashindwa kupicture kichwani kwangu kwa haraka haraka. Mtu mzuri, anasimamia misingi ya sheria bila kuonea watu, na alikuwa anajaribu sana kucompromise watu wetu. Bongo Flava tuna tabu kidogo sisi, lakini kila wakati alikuwa anajaribu kukaa na sisi katikati, asiwe mkali sana, asiweke sanaa mipaka mingi, lakini asimame kwenye misingi ya sheria na taratibu na kanuni zinavyotaka.
Tukio kubwa labda unalokumbuka ni lipi katika utendaji wa kazi, ushirikiano wako wewe na yeye, kwa sababu ulikuwa ni memba wa bodi wa BASATA pia?
Kulikuwa na nyakati nyingi ambazo ilibidi niwe naingilia kazi yake, lakini kirafiki, kwa sababu wakati mwingine nyimbo zimefungiwa na bodi ya BASATA. Sio kazi yake kufungia ama kufungulia nyimbo, isipokuwa kama msanii atakata rufaa. Kwa hivyo wasanii, kwa sababu mimi niko karibu zaidi nao, walikuwa wimbo ukifungiwa watakuja kwangu. Mara kaja Rayvanny, mara kaja nani, bwana kuna hiki kuna hiki, brother kimetokea. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu kwenda kuexplain kwa katibu mtendaji hii imekuwaje na kwamba nafikiri wawe laini kiasi gani, na tukawa tunajaribu kujadiliana hapa na pale. Sio kazi yangu kimsingi, kwa sababu mimi nakaa kwenye bodi na sio mtendaji wa shughuli za kila siku za BASATA. Kwa hiyo kufungia ama kufungulia nyimbo haikuwa kazi yangu, lakini ilibidi niwe kiunganishi, niwe daraja kati ya wasanii Na watendaji wa baraza ili kuhakikisha kuwa na harmony na hakuna mtu anaonewa au kuwekea sana mipaka sanaa na tukafika mahali tukaiharibu. Kwa hivyo vitu vingi majadiliano yalikuwa yanakwenda na japokuwa alikuwa anajua sio jukumu hasa ninalotakiwa kulifanya, lakini alikuwa ananisikiliza na najaribu kumuelezea kutoka engo ambayo mimi natokea, kwa nini nasema hivyo, na tulikuwa tunaelewana, tulikuwa tunafika mahali ananielewa.
So hao ni baadhi ya wasanii ambao tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, lakini tunajua katika shughuli nzima ambayo ilikuwa inaendelea leo pale Karimjee, of course baadhi ya viongozi nao walipata nafasi ya kuweza kuzungumza, akiwemo aliyekuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe aliweza kuzungumza ya kwake, lakini bila kusahau mkurugenzi wa Wasafi Media na msanii Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kwa niaba ya wasanii wote ambao wapo katika tasnia na alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu waombolezaji, wafiwa, serikali yetu, mashabiki, wasanii na wadau mbalimbali wa kwenye tasnia na tasnia nzima kwa ujumla, niseme pole sana. Pole kwa sababu gani? Kwa sababu kuondoka kwa mzee wetu Mngereza ni pigo kubwa sana. Na binafsi pokea taarifa hizi sikuamini, kwa sababu siku chache nyuma nilikuwa niko naye Arusha na nikaongea naye baada ya kutoka Arusha, ilinishtusha sana. Ni pigo kwa sababu mzee wetu Mngereza alijitahidi sana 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 kuwa karibu na watu wanaoongoza. Alijitahidi kuwa karibu na wasanii na kila idara ambayo yeye alikuwa anaiongoza. Na wengi tunafahamu wasanii mara nyingi sana anakuwa kidogo ni changamoto, lakini alijitahidi yeye kuishi nao vizuri sana. Mzee wetu Mngereza alisimamia sheria katika mfumo uliokuwa rafiki sana, kwa sababu kiuhalisia wasanii mara nyingi wanapoambiwa kitu cha ukweli ni watu wa kupaniki na kuona kama wanaonewa, lakini yeye alijaribu kuisimamia sheria katika mfumo ambao hata wewe msanii una lakini ni kweli. Alijitahidi sana katika hilo. Lakini pia kuelewa mabadiliko ya sanaa yanapokuja, kwa sababu sanaa wakati mwingine inakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye ukuaji wake. Alikuwa anajitahidi kuelewa na kupendekeza isivunje sheria, lakini akakaa katika mfumo mzuri ambao utaleta manufaa katika sanaa. Hakuwa mwenye vinyongo, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine mnaweza kuwa na shughuli au na kitu fulani ambacho mlitakiwa kiwa halali mshirikishe Baraza la Sanaa, mkajikuta mmepitiwa. Hakuwahi hata siku moja kuchukia, kuweka kinyongo, kuona kama nyinyi mmenidharau. Na wakati mwingine hata kama mlipitiwa kumpa taarifa, anaweza yeye akafika au akakupigia simu kuwapongeza, sio jambo rahisi. Mimi nisizungumze mengi, lakini niseme tu kwa ndugu zetu tuliokuwa hapa wote na kupo majumbani kwamba kifo ni somo, somo ambalo linatufunza kwamba hapa tulipo sio kwetu, hapa tunapita. Na mali, nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi. Lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, matendo yetu yakiwa mema ndio yatatuachia kumbukumbu kwa watu. Lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, hutujengea pia kesho yetu huko tunakoelekea. Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, daima tutamkumbuka. Sasa.
So shughuli nzima imeendelea leo na imefanikiwa kumalizika salama, and safari ya kuelekea Suji Same Kilimanjaro kwa ajili ya maziko siku ya kesho tayari imeanza, na more updates kuhusiana na mazishi ambayo yataendelea pale Kilimanjaro, of course tutakuletea straight up kupitia Wasafi TV. All you have to do is just stick unto the end. Lakini tunatoa pole kwa mara nyingine kwa ndugu, jamaa, familia nzima, marafiki wote waliokuwepo karibu, bila kusahau tasnia nzima ya sanaa kwa msiba huu mzito wa mzee wetu Godfrey Mngereza. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Alright my people, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh, lakini nipende kukumbusha tu kutumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambapo endelea kufanya miamala kupitia M-Pesa. You never know, unaweza ukajinyakulia milioni 1 yako ukamaliza mwaka 2020 vizuri kabisa kwenye New Year's pale tukaball and stuff like that. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Mambo mazuri pekee yanapatikana Vodacom, you know? Na ukitaka kuprove hivyo, tuna mshindi wa tano ambaye amefanikiwa kujinyakulia Renault Kwid mpya 0 kilometers ambayo amepata kupitia Vodacom. Na huyu si mwingine ni William Pachila Henry kutoka Dodoma ambaye anakuwa ni mshindi wa tano kujinyakulia Renault Kwid 0 kilometer mpya kabisa. Bila kusahau kuna washindi wetu wale wa milioni 1 moja. Kama unahisi ni masihara, basi hawa ni washindi ambao wamechukua milioni 1. Sasa I don't know what are you waiting for. Tuna washindi kama Naomi Steve wa Bukoba, kuna Mwanaisha Njuga wa Tanga, Bebere Kirambo Mwita wa Tarime, Ramadhani Mdoe wa Dodoma pamoja na Eusebius Kilili wa Songea. Hawa ndio waliofanikiwa kujichukulia milioni 1 ambazo huwa zinatoka kila wiki kupitia mtandao Super Pekee Tanzania Vodacom. Lakini kumbuka bado una uwezo wa kujinyakulia milioni hizi moja ambazo tunazizungumzia kwa kuhakikisha kwamba unatumia M-Pesa, unafanya miamala yako kupitia M-Pesa, kwani mwisho wa shangwe moja ndio mwanzo wa shangwe lingine. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TBY @TBY360, ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. My name is Aaliyah, mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Due Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho sometime, someplace, right here on Wasafi TV. Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.